Mzozo wa Urusi na Ukraine ambapo makamu wa rais wa Marekani JD Vance amesema nchi yake ipo katika jitihada ya kupanga mkutano kati ya Donald Trump na viongozi wenzake wa Urusi na Ukraine katika kipindi hiki ambacho pia washirika wa Ukraine kwa Ulaya wanasisitiza Kiev ihusishwe katika mkutano wa kilele kati ya Marekani na Urusi utakaofanyika Alaska juma hili. Sudi Mnette na taarifa ya kina.
JD Vance amesikika katika mahojiano maalum katika kipindi cha asubuhi ya Jumapili katika kituo cha Fox News akisema moja ya vikwazo muhimu zaidi ni kwamba Vladimir Putin alisema hatokaa meza moja na Volodymyr Zelensky, lakini sasa rais anaweza kubadilisha msimamo wake. Alipoulizwa kuhusu matarajio yake kwa mkutano wa kilele wa Alaska wa tarehe 15 Agosti, alisema kwamba wao wapo katika hatua ya kujaribu kupanga ratiba na mambo mengine yanahusiana na lini viongozi hao watatu wanaweza kukutana na kujadili njia ya kumaliza mgogoro huo. Makamu wa rais aliongeza kwa kusema kuwa Marekani inajaribu kutafuta suluhisho la mazungumzo ambalo Warusi na Ukraine wanaweza kukubaliana nalo. Mkutano wa kilele kati ya Marekani na Urusi uliopangwa kufanyika Alaska bila uwepo wa Rais Volodymyr Zelensky umeibua wasiwasi kwamba makubaliano yoyote yanaweza kulazimisha Ukraine kukubali kupoteza maeneo ya ardhi, jambo ambalo Umoja wa Ulaya unalipinga vikali. Katika juhudi za kidiplomasia, Rais Volodymyr Zelensky alifanya mazungumzo ya simu na viongozi 13 ndani ya kipindi cha siku 3, wakiwemo washirika wakuu wa Kiev kama vile Ujerumani, Uingereza na Ufaransa. Awali jana Jumapili, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz alisema kuwa anatumaini na anaamini kwamba Zelensky atahudhuria mkutano huo wa kilele. Akizungumza na kituo cha televisheni cha ARD, amesema angalifanya mazungumzo kwa njia ya simu na Trump na kwamba kwa upande wao wanajiandaa kwa kina katika ngazi ya Ulaya kwa kushirikiana na serikali ya Marekani kwa ajili ya mkutano huo. Na kwa upande wake, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte amesema kwamba mazungumzo ya amani yajayo kuhusu vita vya Ukraine huenda yatalazimika kushughulikia hatma ya maeneo ambayo kwa sasa yako chini ya udhibiti wa Urusi.
My absolute conviction Friday is that this is President Trump making sure that Putin is serious, and if he is not
Imani yangu thabiti kwa siku ya Ijumaa ni kwamba huu ni mpango wa Rais Trump wa kuhakikisha kuwa Putin anamaanisha, na kama hatomaanisha basi utaishia hapo, lakini kama atakuwa na nia ya kweli, basi kuanzia Ijumaa mchakato utaendelea.
that Putin is serious, and if he is not, that it will stop there. If he is serious, then from Friday onwards, the process will continue, Ukraine getting involved, the Europeans being involved, and the US is already coordinating.
Ukraine itahusishwa, Ulaya itahusika na Marekani tayari inaratibu.
Katika maeneo ya mapambano hapo jana Jumapili, mashambulizi mapya ya Urusi yaliyofanyika kwa mizinga na droni yalisababisha vifo vya watu 6 na kujeruhi wengine kadha nchini Ukraine, hasa katika maeneo ya Donetsk, Zaporizhia na Kherson. Katika mji wa Zaporizhia, bomu la Urusi lililenga kituo cha mabasi kilichojaa watu na kujeruhi watu 19 kwa wakati mmoja. Wakati huo huo, Ukraine ilifanya mashambulizi ya droni ndani ya Urusi ikilenga viwanda viwili vya kusafisha mafuta vilivyopo Saratov na Ukhta. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa ya mamlaka ya Urusi, mtu mmoja ameuawa katika eneo la Nizhny Novgorod nchini humo kutokana na mashambulizi ya droni ya Ukraine.
Alikuwa ni Sudi Mnette huyo. Na watu 63 wamekufa nchini Sudan kutokana na utapia mlo katika muda wa wiki moja pekee, wengi wao wakiwa wanawake na watoto katika mji uliozingirwa wa El Fasher ambako hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya zaidi. Anasimulia Bakari Ubena.
Taarifa hiyo imetolewa jana Jumapili na afisa mmoja kutoka Wizara ya Afya ya jimbo la Darfur Kaskazini ambaye alizungumza na shirika la habari la AFP kwa sharti la kutotajwa jina. Afisa huyo amesema idadi ya waliofariki ni pamoja na wale waliofanikiwa kufika hospitalini na kwamba familia nyingi ziliwazika jamaa zao bila msaada wowote kutokana na hali mbaya ya usalama na ukosefu wa usafiri. Hayo yanajiri wakati mapigano yamepamba moto eneo la magharibi mwa Sudan kati ya jeshi la taifa na wanamgambo wa RSF wanaouzingira mji huo wa El Fasher tangu mwaka jana. Mji huo ni eneo la mwisho la mji mkubwa wa Darfur uliopo chini ya udhibiti wa jeshi na umekuwa ukishambuliwa mara kadhaa na wapiganaji wa RSF. Hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya huko El Fasher. Maeneo ya migahawa ya kijamii yaliyokuwa yakitoa bure chakula ili kuokoa maisha ya watu yamefungwa kwa kiasi kikubwa kutokana na ukosefu wa bidhaa muhimu, huku ikiripotiwa kuwa kwa sasa baadhi ya familia huishi kwa kula malisho ya mifugo au mabaki ya chakula kilichotupwa.
Mwishoni mwa juma, Edem Wosornu, mkuu wa kitengo cha operesheni katika shirika la Umoja wa Mataifa la huduma za kibinadamu OCHA, alitoa wito wa kuyaruhusu mashirika ya kiutu kufanya kazi kwa uhuru ili kuwasaidia raia wenye uhitaji.
What we need is access, unfettered, unhindered humanitarian
Tunachohitaji ni kuyafikia maeneo husika bila vizuizi ili kutoa msaada wa kiutu na kuweza kuwafikia watu mashinani. Tukifanikisha hilo, tunaweza kusaidia. Tumefanya hivyo katika maeneo tofauti kama Kordofan, Khartoum na huko Darfur. Washirika wetu wa mashirika yasiyo ya kiserikali pia wamepiga hatua kubwa. Tunachoomba ni usitishwaji mapigano kuweza kuingia El Fasher.
fire, our ability to get into El Fasher.
Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa, karibu asilimia 40 ya watoto wenye umri chini ya miaka 5 huko El Fasher wanakabiliwa na utapiamlo. Umoja wa Mataifa umetahadharisha mara kadhaa juu ya masaibu ya takriban watu milioni 1 walionaswa huko El Fasher na kwenye kambi zilizopo pembezoni kutokana na ukosefu wa misaada na huduma za msingi. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani limesema wiki hii kuwa maelfu ya familia huko El Fasher ziko katika hatari ya kukumbwa na njaa. Tatizo la kushambulia misafara ya mashirika ya misaada na msimu wa mvua unaofikia kilele chake mwezi huu wa Agosti vinatatiza zaidi juhudi za kulifikia jiji hilo, huku barabara zikiwa zimeharibika na hivyo kutatiza pia pakubwa shughuli za utoaji wa misaada ya kibinadamu.
Asante sana Bakari Ubena, na tumalizie uchambuzi wa ripoti zetu huko Tanzania, ambapo mbio za urais nchini humo zinaendelea kushika kasi baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuchukua fomu, huku wagombea wa vyama vingine vya upinzani nao wakichukua fomu za kuwania nafasi hiyo ya juu kabisa. Hata hivyo, uchaguzi wa mwaka huu utafanyika wakati chama kikuu cha upinzani Chadema kikiwa hakishiriki uchaguzi na kiongozi wake akiwa gerezani kwa makosa ya uhaini. Je, vyama vya siasa ambavyo vimejitosa katika kinyang'anyiro hicho vinaweza kuiondoa CCM madarakani? Florence Majani ametuandalia taarifa hiyo.
Filimbi imepulizwa na mchezo unakwenda kuanza. Hivyo ndivyo tunavyoweza kusema baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuchukua rasmi fomu ya kugombea urais kupitia chama hicho, akiwa ni mwanamke wa kwanza kuwania urais kupitia chama hicho tangu kuasisiwa kwake. Samia alichukua fomu katika ofisi za INEC juzi Agosti 9 jijini Dodoma, ambako aliambatana na mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Akizungumza katika hafla ya mapokezi ya wagombea hao, mgombea Samia Suluhu alisema mbio za kuelekea Oktoba zimeanza rasmi.
Kwa hiyo leo tunakwenda kuchukua fomu. Nikishaichukua nitairudisha mje kunidhamini, alafu tuirudishe tuanze ile safari sasa.
Wengine waliochukua fomu kuwania urais mpaka sasa kutoka vyama vya upinzani ni Doyo Hassan Doyo wa National League for Democracy NLD, Costa Jimmy Kibonde chama cha Demokrasia Makini, Kingunge Ngombale Mwiru Alliance for Africa Farmers Party. Wengine wa upinzani wanaotarajiwa kuchukua fomu ni Luhaga Joelson Mpina ACT Wazalendo na Salum Mwalimu Juma kutoka Chauma. Rais Samia anaweka historia ndani ya CCM akikabiliwa na upinzani mkali ndani ya chama chenyewe, hasa baada ya kuwepo kwa wanachama wanaopinga mwenendo wa chama hicho. DW imezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Tanzania, Israeli Ilunde, naye alikuwa na maoni haya.
Kitu kinachopewa nafasi zaidi ni makubaliano ya pamoja. Watu wenye maoni ya tofauti waache waseme, lakini hatimaye wengi wape. Kwa hiyo chama kitaamua kuchukua hatua ambayo ile ndiyo makubaliano ya wengi. Kwa hiyo tusiwafunge midomo watu kuongea na lakini tupokee maoni mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa demokrasia.
Habari za dunia msomaji.
Aidha, wakati vyama hivi vikikamilisha uteuzi wa wagombea wa urais, chama kikuu cha upinzani Chadema hakitashiriki uchaguzi huo wa Oktoba 29 baada ya tume huru ya uchaguzi INEC kuweka wazi kuwa Chadema hakitashiriki uchaguzi huo kwa sababu hakikusaini kanuni za maadili ya vyama vya siasa Aprili mwaka huu. Swali ni je, vyama vya upinzani vilivyojitosa uchaguzi huu vina mabavu ya kuitoa CCM madarakani? DW imezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Tanzania, William Kasembe.
Hazina uwezo wowote wa kuitoa CCM madarakani. Kwanza ni kutokana na mfumo wenyewe uliopo.
Ni miaka 32 sasa tangu Tanzania ilipopitisha siasa za vyama vingi, na kwa mara ya kwanza mwaka 1995 ulifanyika uchaguzi mkuu wa kwanza uliovishirikisha vyama vya upinzani. Swali linalobaki ni je, vyama vya upinzani vitaweza kuing'oa CCM madarakani ifikapo Oktoba 29? Florence Majani, DW, Dar es Salaam.